Vijana wametakiwa kujitokeza kwa wingi kufanya mazoezi pamoja na kujua hali yao kuhusu ugonjwa wa saratani. Wataalamu wa ugonjwa huo katika kaunti ya Trans Nzoia wanasema idadi kubwa ya kina mama ndio pekee hujitokeza katika vituo vya afya ikilinganishwa na vijana ambao hawajitokezi kufanyiwa uchunguzi. Akizungumza mjini Kitale wakati wa maadhimisho ya siku ya saratani duniani, wataalam wamesema mazoezi ya kila mara pia husaidia kupunguza uwezekano wa kupata maradhi hayo na kutoa hamasa kwa vijana kushiriki kwenye michezo mbalimbali. Aidha, serikali imetakiwa kufanya utafiti wa baadhi ya dawa za kienyeji iwapo zina uwezo wa kutibu baadhi ya maradhi sugu, kwani hupatikana kwa urahisi vijijini.
Na tukaandikishana hiyo mkataba ya miaka 5, ile bado inaendelea. Kwa hivyo ningetaka KEMRI na nini, nafikiria ni KEMRI wasaidie nini herbalist kupima madawa yao ndio ijumuike kwa nini health system za Kenya.
Na target vijana. Vijana wengi unapata kwamba shida ya saratani wakati inashika mtu inakuja baadaye, inaanza labda alafu maybe 5 10 years later ni inajitokeza. So tunataka vijana wajue jinsi ambavyo maybe signs and symptoms of these conditions.
If we continue doing this kind of setup, it helps us to reduce most of the risks. For example, the cancer day. Cancer is because it's something it can be manageable, isn't it, doctor?